Imagine huyu Aizo ni fala sana, amekuwa anakataa kutuma do. Do za nini?
Do zangu tu. Nilikuwa nataka nitumie.
Do za zako na upkeep ya mtoto?
Yeah. Yeah.
So anasema hapa ati wewe umekuwa ukikataa kutuma do. Huyu rafiki yake anamwambia huyo, nakuambia kama ungekuwa na mimba ya for real ungelilia chooni.
So haikuwa mimba real.
Ilikuwa mimba real. Yeah.
Kwa nini anasema hivi? Huyo nakuambia kama ungekuwa na mimba ya for real ungelilia chooni. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. We are on a marathon to 400K subscribers. So let's make sure tuna subscribe and of course don't forget to like this banger. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Isaac na mzee, wewe mnaniambia you have been married to Madam Mercy hapa kwa miaka 4 sasa. Ingawa kumekuwa na panda shuka katika ndoa yenyu, and that's why siku ya leo hakuna mtu yoyote hapa inasemekana ako kwa ndoa, si ndio? Kila mtu hapa ako kwa soko. Wewe uko kwa soko?
Hapana.
Wewe yuko kwa soko?
Yeah.
Wewe bado uko kwa ndoa?
Niko kwa ndoa.
Lakini mzee wako bado ako kwa nyumba, lakini ni kama ako huku nje, ako kwa soko. Uko kwa soko side gani? Saidia kutafuta watoto.
Yeah.
Huko ndo uko. Because mnaniambia the reason why you have issues it's because you cannot conceive. Na wewe unasema daktari alisema pochi yako ya mtoto imefanya nini?
Uko na shida kidogo.
Yeah, so kuko na a bit of an issue and you've been having miscarriages. Si ni kweli? But mzee anatuambia he discovered and he knew that wewe wakati ulikuwa shule uliavya mimba mara mbili. Na wewe mwenyewe umeconfess, si ndio?
Yeah.
Na unatuambia you had your own reasons.
Yeah.
Which we are not here to judge, okay? But unatuambia from kuavya mimba mbili, sasa ulipata two other miscarriages bado before upatane na mzee, si ndio? Sasa umepatana na mzee, mnajaribu kupata mtoto, mtoto unashika mimba, mimba inatoka. Unashika mimba, mimba inatoka. Na unaniambia hata hiyo wakati ambayo unapata mimba hiyo inatoka, he has not been present in your life. He has not been there for you, si ndio?
Yeah.
Ni kama wewe unataka tu raha. Wakati mnapitia mashida, you don't want to be part of it because now umeacha mke wako, ndio huyu umetafutana na msichana mwingine ambaye unaitwa Rachel, na Rachel wewe unasema you've been dating him for 5 months.
Yes.
5 months ulikuwa umeweka family planning, unatuambia ulitoa.
Yes.
Ukamshikia mimba.
Yeah.
Sasa uko na mwezi moja mimba.
Yeah.
Na mzee anaanza kukataa.
Anakataa aje nani yake? Yeah.
Mzee? Unakataa aje nani yako?
1 month is not good enough to say that the pregnancy is yours.
Have you been sleeping with her or not?
Not severally, but once in a while.
Hata kwa siku moja hivi unaweza pata mimba. Yeah.
Lakini wewe imekuwa ni something yenye imekuwa ongoing.
Yeah.
Okay. So asiseme ati.
Yeah, asiseme ati mara mimba si yake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umesikia? Hata siku moja hivi it's enough for a woman to be pregnant. So huwezi sema ati kwa sababu hujakuwa hapo kila siku ama muishi pamoja she's not pregnant for you. Unataka kutoka responsibilities zako hata before zianze.
Me yes, I've told her earlier. That was not my intention. Nisikuwa ready such fast ready hivyo.
But si aliniambia ati anataka mtoto. Issue ni mtoto, si ndio? Ndio maana nilifanya hivyo.
Okay. Umejibiwa? Ulimwambia unataka mtoto. How fast or how soon sisi hatujui na hatukukua hapo. Issue ambayo imetuleta hapa ni mke wako amepigiwa simu na akaambiwa kuna mtu ambaye ako na mimba yako.
Na that's why she's concerned and that's why she's here. Huh? Ama wewe ungeprefer basi muende kwa kanisa mwambie pastor kenye inatendeka? Would that have been better for you? Kwenda kuambia pastor wewe you have been cheating on your wife after mumepitia mashida kidogo.
No.
Hata hapa bado utaaibishwa, si ati nini? Because we can all see you. Okay? So wewe ni lazima uwajibike. Kama mtoto ni wako, mtoto ni wako.
No, no, no.
Mtoto si wako.
One month, as I've told you, is not enough to say that mtoto ni wako. Na hatujakuwa tukikaa naye ati hivi vile officially kukaa we are settled.
Okay.
We are not settled.
Okay.
Yeah.
So you are not settled but you have been having sex with her.
Yeah.
Kuna still possibility mtoto ni wako, si ni kweli? Ama wewe uko na unakaa na mtu mwingine ambaye si huyu?
Ni yeye. Hapana, sina mtu, ni yeye tu.
Do you have someone else that you are staying with?
No. Ni yeye.
Do you have a man, another man in your life?
No. Ni huyu tu. Ndio maana nilidesign niende nitoe nini shindano kwa mkono.
Okay.
Yeah.
Na sasa niulize, wewe ukitoa sindano kwa mkono, si lazima ukuwe umejipanga na mtu? Because hapa ni kama hata mjakuwa mkicommunicate vizuri.
Si mi naye aliniambia kitu anataka ni mtoto. Saa bibi yake haezi zaa. Yeah.
Alikuambia bibi yake wamefanya harusi ya kanisa?
Aliniambia hiyo. But aliniambia hata kama bibi yake amefanya harusi anaweza mwacha tu. Anaweza wachana tu.
Okay.
Yeah.
And you believed that? You believed that?
Yeah, juu nampenda. Yeye pia amenipenda. Tumependana sasa.
Wewe unaishi na nani?
Sahii na stay peke yangu bado.
Okay. Do you have other children ama huyu ndo wako wa kwanza?
Huyu ndio first born.
Okay.
Yeah.
Huyu ndo first born. Na amekuja kwa hizi mashida zote.
Sina mwingine.
Mzee, huyu msichana kama ako na mimba yako utamuoa pia.
The thing ni,
Because hautakuwa, hakuna haja ya kuharibia watu nini maisha huku nje. You know? Hii ni sasa unataka akuwe single mother na wewe uko hapa na ni wewe ulimwambia unataka mtoto.
it was not such fast. That's the main issue. It's second, I'm not very sure because anaishi peke yake, siishi hapo pia mimi.
Okay.
How sure am I that it's my responsibility?
Wewe umekuwa ukimtembelea hapo kwake, si ndio?
Severally, not, yeah.
Okay. So hujui kuna nani mwingine amekuwa akitembea pale? Haya. Kuna nani mwingine amekuwa akitembea pale?
Hakuna.
How sure am I?
Hakuna. Wewe wakati unakujanga hapo unapatanga mtu. Ushawahi pata? Haujawahi? Na sasa
You know, as much as mtu anakwambia unaenda maybe once per week, the cost of that week before uende, huyo mtu anaweza kuwa amefanya nini?
hiyo one week ni kwa raha zako, si zangu. Na hakuna siku utapata mtu na hujawahi pata kwanza. Yeah. Namaanisha sina mtu, ni wewe tu.
Ndio.
Juu naona hapa kuna excuse inajaribu kutajwa hapa. You are trying to have an excuse because you have been going to her place. Do you help her pay that rent?
Not most of the time, but once, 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 see most of, see mimi ati severally ati throughout.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ukichip in, ukimtumia some money.
Yeah.
Okay. And now you don't want to do that anymore.
No. That should come to an end as from now.
Ulikuwa unajua atapigia mke wako simu?
No. Even I sijui walipatana aje by the way.
Ulipata wapi namba ya mke ndo ukampigia simu?
Nilipata kwa simu yake.
So you went through his phone without his permission na ukachukua namba ya mke wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini unachukua namba ya mke na mke hakukua wakati mulianza kukatiana? Why are you involving her right now wakati mambo imekuendea mrama?
Juu nilishamwambia ati niko na ball yake, ni kama ananifanyia tu hivi, ananiruka na hivyo. Hiyo ndio maana
So what is Mercy going to do to help you? Because mnaingiza mtu mwingine kwa stories zenye haziko. When you were sleeping with her husband, did you call her ukamwambia Mercy, mi nalala na mzee wako?
ajue. No.
Why do you feel the need to call her wakati mzee amekataa kuwajibika hapa, ndo sasa unamuingiza kwa stori zenyu?
Si bwanake si alikuwa anataka mtoto. Yeah. Sasa lazima nimwambie bwanako alinitaka, si mimi ndio nilimtaka. Alikuwa anataka mtoto, nikafanya vile alikuwa anataka. Sasa hii ananiruka, ndio maana nimechukua namba yako nikakupigia.
Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 27.
Uko na 27.
Yeah.
So you are old enough to think for yourself. Si ni kweli?
Yeah.
Na history yenye unaniambia hapa, hata for me it does not make sense. Kwa sababu someone who is 27 like you, a young lady, na ulikuwa umeweka family planning, hakuna tu venye unaweza ukaitoa na hizo mamiezi sijui umeitoa 3 months umepata mimba.
Mapenzi, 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 nampenda, yeye pia ananipenda, tunapendana yani.
So unapenda mtu hayuko committed to you? Because that's what you're doing. You love someone who is not committed to you.
Ah, no, sikuwa najua ati ikifika hiyo wakati ataniruka. Yeah. Ikifika hii wakati kama saa hii sasa ataniruka.
Okay. Sawa, tumefika hapa, kuna mke kwa hii boma, okay? Ndio huyu hapa. Lakini wewe umekuja unataka akusaidie vipi?
Ajue niko na bwanake, hata kama yeye pia ako na bwanake, niko hapo yani. Yeah, na niko na mimba ya bwanake pia.
Okay. Okay. So umejifix kwa hii relationship yao na hautoki.
Sitoki.
Okay.
Yeah.
Utakubali mkiwa wawili?
Yeah, hakuna shida.
Masi, wewe utakubali kukuwa na mwanamke mwenza kwa hii ndoa yako?
Kama Isaac amekubali ako responsible, mi nitakubali tu.
Okay. Kwa sababu gani?
Yeah. Kwa sababu alishaanza kumtangazia mimi niko na shida siwezi pata mtoto, na mtoto ndiye alikuwa anatafuta, naye Mungu amejibu maombi yake. Sasa mtoto ndio yeye amekuja.
Okay.
Yeah.
Lakini unafaa ujue si ati ni shida kubwa sana. Si Mungu ndo huwa anajibu maombi. Na si hata wewe unataka mtoto.
Yeah, Mungu ndio huwa anajibu maombi. Lakini hata kama anakuja, Isaac kama amekubali kumchukua, amjengee nyumba yake, si kwangu kwa nyumba. Yeah.
Waende wakakomboe mbali na wewe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So wewe hauna shida kama ameamua anataka mtoto na huyu afanye mambo yake.
Yeah, lakini bora kama akijua ni wake, mtoto ni wake asiruke.
Okay. Okay.
Juu wakati alikuwa anaendea vile Recho ameelezea, alikuwa anaenda kwake. Hata namba yangu kupata namba yake namba yangu alipata akiwa na Isaac kwake, si ndio? Sasa mimba kama ni wake akubali mimba, na kama ni mtoto, kama atachukua mtoto basi na awache Recho, ni yeye mwenyewe atadecide, na kama watachukuana pia ni sawa, lakini asimlete kwangu.
Okay.
Yeah.
Akichukua mtoto aache Recho, wewe utalea huyo mtoto?
Mtoto naweza mlea. Yeah.
Because now I feel like ni kama wewe una lose moyo, you are giving up on, because you will still be okay. Mtoto si mambo yote, lakini pia kuomba Mungu ndio kila kitu, si ni kweli?
Yeah.
Haimaanishi ati sasa wewe hautapata.
Yes.
Hata kama yeye saizi anakuongelesha vile anakuongelesha ati because you don't have a child, it doesn't mean hiyo ndo mwisho wako, si ndio?
Si ndio?
Si tumeona watu wengi sana wamengoja for over 10 years and they end up having children anyway.
Yeah.
So you should still hold on to that hope, right? Yes. Wewe mzee uko tayari kukuwa na wake wawili?
No. In fact, as venye nimesema, from here I think everybody should go to her own ways. As yeah.
Okay. Hautaki huyu mke wako?
Kila mtu aende sasa
Na hautaki Rachel? Kila mtu ajipee shughuli. Na wewe pia unajipea shughuli.
kabisa.
Okay. So unajua marriage ni important. Huwezi oa mtu alafu the next day mnaanza kuachana
Marriage is important mkiwa na mtoto.
mkiwa na mtoto.
Yeah.
Wewe ni mkabila gani?
Kikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Si unajua ile wimbo ya Totikanagia nĩ ũndũ wa imba? Tuimbie.
Tutihikanagia nĩ ũndũ wa ciana.
Aha.
But hiyo ni wimbo.
Tohikanagia nĩ ũndũ wa Hey.
Nĩ ũndũ wa wendo. But hiyo ni wimbo.
Sio wimbo, that is a testimony.
Testimony to Dennis Mutara.
Yes.
We
And there's so many other men.
my families, we know children. Children is the main source of the family.
Okay. The main source of happiness and love.
Yeah.
Kama hiyo hakuna hutaki.
Yeah.
Na hii umekataa na imekuja.
Hiyo nayo no.
Hiyo huiamini. Producer, nataka unisaidie na simu ya this lady. Kwa sasa kama wewe hauaminiki na mzee tunaona unataka mtoto but unasema huyu si hiyo. Si ni kweli? Nataka utufungulie hii simu yako. Nataka nione unaongea na kina nani hapo. Sawa. Because pia wewe venye nakwambia uko na mchezo. Miezi 5 kujuana na mtu na kumshikia mimba just because amekwambia mke wake, you know? No, no, no. Sasa nitaanza polepole, nataka tusikilizane, okay? Because at the end of the day tukiangalia hii simu yake na tukose mtu mwingine na tuone ni wewe tu ndio kama baba ya huyu mtoto, I would really like you to take care of that kid. Si ni kweli? Si ni kweli?
Yeah.
Yes. So we will start polepole. Naona huku unaongea na kuna mtu anajiita Mama Prince, huyo ni nani?
Huyo ni sister wangu.
Sister wako? Okay. Nimeona hapo namba yangu, I had called you. Haya. Naona hapa kuko na Aizo. Aizo ni yeye?
Ni huyo.
Okay. Naona hapa kuna Mary na love emoji. Huyo ni nani?
Ni Aizo bado.
Mary na love emoji. Huyo ni nani? Huyo si ni Huyo ni besti wako?
Ni besti wangu huyo, eh.
Oh, okay. Alright. Kuko na mam, huyo ni mamako?
Yeah.
Okay. Namba zingine hauja save. So I will go to your messages, nione unaongea na kina nani. Aya, nikiingia kwa messages zako, kuna mtu hapo anakutext akikwambia please call me, thank you. Kuko na Safaricom, M-Pesa, kuko na Mama Prince, M-Pesa app, Equity Bank, PayPal. Try to call you, try to call you. Aizo. Kuna mtu hapa anakuambia the faith I have this year is different. I just know everything is going to work out. Oh, hiyo ni namba ya mama yako. Okay. Sawa sawa. Nitaenda kwa WhatsApp yako nione unaongea na kina nani. Haya, nikiingia kwa WhatsApp ya msichana, nataka usongee karibu hapa ndo napatanga vitu mingi. Naona hapa kuko na kuna group hapa ya ma-Gen Z. Wewe hadi uko kwa group ya ma-Gen Z?
Yeah.
Okay. Wewe ulikuwa among the people walikuwa wana protest huku nje?
Yeah.
Okay. Sawa sawa, naona kuna group hapo. Groups kadhaa. Kuko na Mama Prince, kuko na Mary. I'm going to type a few things. Nione kama kuko na kitu itaonekana. Aya, nikitype love, naona hapo kuna Aizo ambaye ni mzee wako ati I'd love to see you, okay? Hapo walikuwa wanaongea. But pia kuko na mtu mwingine hapa ambaye anajiita Mary, anasema ya wababa ni ngumu, love them at your own risk, okay? Sasa I'm not interested in going through your messages together. Acha nione kwanza huyu mnaongea nini au mkisema wa baba ni wa baba wa gani hawa wanaongelelewa. Umesema Mary ni nani?
Mary ni best.
Mary ni besti wako? Okay. Sasa mam, nataka tusikize hapa. Because of course wanaongea huku wana chat. I will read some messages. Naona huyu ana text Mary hapa anamwambia hi bestie. Mary anamjibu anamwambia hi wa aki sijakushow jana nilikuwa out niko na stories for days. Huyu akajibu hapa akasema hata mimi niko na story. Unakumbuka Aizo? Aizo ni wewe Isaac, right? Huyu msichana akamjibu akamwambia ati yep, Desperado Mary Mary. Hiyo ni wimbo. Si mnaijua? Na akaweka laughing emojis, okay? Anasema hapa ati yep, Desperado Mary Mary. Akaweka laughing emojis, alafu akauliza sasa amedu nini tena? Huyu akatext beshte yake. Akamwambia stop it. Na akaweka laughing emojis. Akamwambia beshte yake we all know vile ako desperate. Vile wewe uko desperate. Kila siku analia tu stori za kupata mtoto. Beshte yake akamjibu hapa akamwambia, si unajua tu wanaume wakitaka pusi lazima akudanganye vile ni wewe tu anataka. Yeah? Huyu akajibu akasema, nilikiambia niko na boli yake, usikii kilianza kuniruka. Hmm?
Yeah.
So hapa mna discuss huyu.
Yeah.
Mm. So kwa nini unamuita hiki? Ulikiambia uko na boli yake usikii kilianza kuniruka.
Juu aliniruka juu nilishamwambia ati babe niko na boli yako.
Aha.
Na aliniruka.
Okay.
Yeah.
Huyu rafiki yako hapa akakwambia ati we si nilikushow tu mambo ya wababa ni ngumu, love them at your own risk. Wewe ukamjibu hapo ukamwambia ndakucall ni kushow vile nimepanga.
Yeah.
Umshow vile umepanga kuhusu nini mimba yako na Mr. Isaac?
Yeah.
Wewe unataka kuishi na Isaac?
Yeah.
Mm.
Juu niko na mimba yake, nitaenda nayo wapi?
Okay.
Eh.
Okay. Isaac, do you have anything to say? Wanakudiscuss huku.
Kwanza wakinidiscuss anaita key. That's one of the reason why I'm suspecting I'm not the only one there.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Because now niulize tu hapa. I can see you guys are talking. Si ni kweli? Na naona hapa unaita Isaac Fala. Okay? Huyu ni mtu ambaye unasema uko na mimba yake, unamuita Fala. Sikiliza hapa. Huyu ana text hapa rafiki yake anamwambia, imagine huyu Aizo ni fala sana. Amekuwa anakataa kutuma do. Do za nini?
Do zangu tu. Nilikuwa nataka nitumie.
Do zako na upkeep ya mtoto?
Yeah. Yeah.
So anasema hapa ati wewe umekuwa ukikataa kutuma do. Huyu rafiki yake anamwambia, huyo nakuambia kama ungekuwa na mimba ya for real ungelilia chooni.
So haikuwa mimba real.
Ilikuwa mimba real. Yeah.
Kwa nini anasema hivi? Huyo nakuambia kama ungekuwa na mimba ya for real ungelilia chooni. Kwa nini anakutext hivyo?
Juu yeye pia amini.
Wewe mwenyewe ukamjibu hapa. Sikiliza mzee. Huyu akatext rafiki yake akamwambia, unadhani naweza shikia mwanaume mimba mimi? Nilikuwa tu nataka kumtokanga do juu that was the only way to convince him.
Hiyo ni text. Yeah.
Rafiki yako akakuuliza, so mbona hatumi do? Ukasema anasema namuitisha do mingi na hana, nilimwambia asipotuma ndaambia bibi yake niko na ball yake. Rafiki yako akakwambia huyo I think hana kakitu, kuna mzee fulani najua ako poa mfuko, hebu ndakutumia namba uone kama utaezana na yeye. Hii conversation inatupeleka wapi? Kwa nini hapa mnaongea ukiambiwa utalilia chooni kama ungekuwa na mimba ya for real? Are you pregnant?
Yes.
Whose pregnancy?
You.
No.
Yeah. Yeah, I'm pregnant.
According to these messages, I don't think you are.
Of course. That's why I was just saying 1 month is not enough to say that someone's pregnancy is your responsibility.
Okay.
Yeah. As much as maybe I can be responsible, but you see the text messages, they're reflecting something.
Yeah.
Yeah.
Has she been asking money from you? Amekuwa akikuambia anataka pesa umtumie?
Yeah.
Na wewe umekuwa ukimtumia?
Several, but not most, si mara yote anaitisha niko na pesa.
Okay. So amekuwa akikupatia pressure.
Yeah.
Na wewe ukasema hautatuma.
Si ndio?
Is that why you contacted the wife?
Yeah.
So wewe unapenda, because unatuambia hapa unapenda mzee, lakini hapa tunaona ni story na pesa na kumdanganya.
Si pesa nilikuwa nataka juu niko na boli yake. Sasa
Hauna boli yake hapa rafiki yako, kwa nini mnaongea hivi? Kwa nini unasema unadhani naweza shikia mwanaume mimba? Mom, what do you think? Do you believe this lady?
No. The lady is lying. But nimeshukuru Mungu pia kwa sababu unaweza furahia kidogo kwa sababu huyo alikuwa mpenzi wa Isaac mwenye alimpata, mwenye alimpenda zaidi, kwa sababu mimi siwezi zaa, si ndio? Kamtangazia shida zangu zote akajua. Sasa yeye akachukua hiyo opportunity kutumia vizuri. Sasa wewe umetumianga pesa zako ukituma huku. Sasa hapa kwa hii meeting leo tumejifunza kitu, hata we mwenyewe, hata kama tumekuwastia time, ulikuwa na haraka unaenda kazi.
Hakuna time tumemwestia, yeye ndiye ametuwestia time.
Sasa hapa umejifunza kitu. Mimi ni mbaya ndio, yes, mimi ni mbaya. Lakini sijawahi kukudanganya, number one. Mimi nimekupenda kama bibi yako hata kama sizai. Huyu ndio huyu mmependana 5 months, ako na mimba ya uongo na anakula tu pesa. Umeona kitu hapo? Sasa we the more unatembea nje, hata si huyu peke yake, utagawa tu. Utagawa tu, lakini huyo mtoto hautapata. Utaenda tu, pesa yako ndio utaenda. Ni kama unataka kununua sasa na utapewa. Umesikia? Sasa hapo ni wewe mwenyewe ujifunze kitu. Na Recho kama ana insist ako na mimba, siku hizi maisha ni digital. Pale tuende hosi, tupime hiyo mimba, tukwende Yeah.
Tukitoka hapa, si ni kweli? Yes.
Tupate result. Yeah.
Kwa sababu according to this one, hawa ni wanaongea tu.
Hii message hata kama ukisikia hii message, hakuna mimba hapa. Ha? Hii ni drama. Na tena unatafutiwa mzee kwa sababu Isaac bado ni kijana, unatafutiwa mzee mwenye anaweza toboka do.
Yes. Na yeye anasema hapa, anaambiwa anatafutiwa mzee, anasema sawa bestie, Nicole jioni nikitokea job unipe moshene ya Mike.
Unaona?
Najua msharudiana after breakup. Huo rafiki yake hapa anamwambia huyu naye dick game yake iko sawa, hiyo ndo imeniweka hapo. Alafu wanacheka cheka huku. So kazi yenu ni wanaume tu na kutumia pesa zao. That is the job you're doing in this town.
No.
Hizo ndo si wewe umesema huyu ni bestie wako?
Yeah.
That is what I can see here. That is all you are discussing here. Mna discuss wazee. Mkisema huyu ako desparate. Mkitafutiwa hapa baba ako na mfuko imejaa. Mkiongea mambo ya dick game na huyo Mike wake. You are not pregnant, are you?
Talk the truth.
You are.
Who's
Tukitoka hapa mam, aende apimwe, si ndio? Because pia wewe I'm sure you don't want unashinda ukipigiwa simu na watu huku nje wakikwambianga mastori za zenye hauelewi, wanakuingiza kwa situation.
Tunachukiana kwa nyumba na si story ati iko. Unaona? Tunashinda hapo tunapigana, tunafanya nini na kumbe ni drama wanatengeneza. Unaona? Wanataka kumtumia.
Lakini juu kwa sababu yeye pia mwenyewe hawa hawakumuita, yeye mwenyewe alijipeleka, itabidi tu aingie kwa hizo shida, unaona? Sasa hii ndio ukweli, na wewe kama unaweza bado endelea na hii na Recho wako, unaweza tu. Na kama unaona bado unaenda tafuta mwingine pia mwenye atakufanyia hivyo, pia ni sawa.
Mimi hata kitu inanishangaza ni mzee, yes, ni kama wewe ulikuwa unajua history ya Recho huyu hapa. Eh? Ulikuwa unajua yeye kazi yake anataka tu do.
Of course I know cause as much as mtu anakutisha pesa severally severally, ni pesa yenye hujui hata inaenda wapi. Hata utakuwa na suspect.
Alikuwa anakwambia ni pesa ya nini?
Hata akuwa anasema yeye anataka kaka thao 2, thao 3 hivyo.
Aha, na ukikataa kutuma anasema nini?
Anaanza issue mara sijui utapiga bibi yako.
Okay. So ukikataa kumtumia anasema atapigia bibi yako. Na eventually when you refused akapigia bibi yako. Na ndio maana tuko hapa. Kama ungekuwa unamtumia do, hakuna bibi angepigia. Hmm? Sasa hiyo wewe ungekuwa unalea mimba yenye haiko, Yenye si yako.
Hata yenye si yangu.
Okay. Lakini sasa wewe mwenyewe wewe ndio umeharibu ndoa yako, because some things you just need to sit down with your partner and talk about them. Huh? We don't even do you trust this man right now?
Yeah, I trust him.
You trust him? Hey, wewe uko na roho mzuri mam. Masi, unamwamini bado?
Si ndio? Sasa si ukweli imepatikana. Recho alikuwa anataka tu kumkula pesa.
Okay.
Naye hizi pesa si ati anaokotanga vile unaitisha hivyo, ni kutafuta anatafuta. Mi wakati ile mimba yangu ilitoka hakukuwa, alikuwa amepigwa transfer wapi kwenda kutafuta pesa. Wewe umekaa hapo utumiwe. Mi nilikuwa kwa nyumba peke yangu nikigonjeka.
Na kali nitaka.
Nilikaa kwa nyumba nikigonjeka, yeye hayuko ameenda kutafuta pesa, alafu wewe utumiwe. Eh?
Ni yeye ndiye alinitafuta, mbona nisimkule?
Sasa ulikubali kumkula ama kumpenda? Juu yeye hakukutafuta umkule, alikutafuta kama unaweza mzalia mtoto. Ni mtoto anatamani, hata si kukula ama mapenzi.
Na mbona wewe uzai?
Anatamani mtoto.
Mbona we uzai?
Sasa wewe naweza kukupatia advice. You are still young.
Gani? Gani?
You are still young.
Gani?
So hizi mchezo unacheza, jichunge na maisha yako. Hizi utacheza cheza, utacheza cheza, hizi zitakuwastia time, utaharibu maisha yako bure.
Hiyo advice ni yako, si yangu.
Hata hiyo rafiki yako anakudanganya tu. Afadhali mimi sizai na nakuambia ukweli.
Ananidanganya aje?
Unaona?
Ni nani alikuambia utoe mimba?
Eh?
Sasa unalilia nani?
Mimi sikuambiwa nitoe, ni sawa, ni ilitoka, nimekubali.
Shida ni yako, si mimi.
Eh? Lakini wewe hii mchezo unacheza hii Nairobi.
Ni mchezo gani?
Wewe na jambazi, wewe na jambazi ni watu wangapi?
Gani? Gani?
Mmeshikana hivi. Eh?
Hakuna shida.
Eh?
Juu ni sikumwambia huyo bwanako anitafute.
Lakini ukiendelea hivi, wacha nikuambie, hii inazungukanga.
Eh?
Utaendelea hivi, hautapata mtu ako na roho kama yangu. Kuna siku tu Mungu atakuzungusha kwa yule mtu ako sawa. Utagongwa, utavunjwa, hata hizo mkono za kutisha pesa utapata.
Na mimi sina mkono, sina mkono.
Eh? Utavunjwa. Eh?
Oh.
Naye Mungu anajua atakuzungusha. Leo ni mimi mwenye sina maneno. Kesho atakuletea yule mtu atafanya nini? So ni wewe tu, you have to watch on your steps na tabia zenye unafanya. Wewe bado ni mdogo at 27 year, ni mtu bado anafaa ajichunge, anafaa ajue kwa maisha anataka nini na nini anafaa anafanya.
Sasa unanipea advice. As if you are my mom.
Nimekupea advice.
Unanipea advice.
Najua mimi si mama yako. Kwa sababu mama yako alifeli kukupea, unaumiza wanaume wa wenyewe huku Nairobi.
Na sasa wewe umejua aje alifail?
Sasa wewe ufanye nini? Wewe mwenyewe uchukue hii advice ukae nayo. Na kama imekushinda,
Sasa nitoke huko Kisumu nikuje hapa unipee advice. How?
umeshindwa, umeshindwa. Chukua hii advice ukae nayo na uache kutembea na wanaume za wenyewe. Eh?
Basi chunga huyo bwanako basi asinitafute.
Siwezi mchunga juu huyu ni mtu anaenda kazi mbali.
Na sasa ka uwezi, ka uwezi.
Hata akipata mwingine, wewe mwenyewe ukiamua bado kuenda kunitangaza mimi sizai unataka mtoto, bado mimi nakuombea tu na naomba this time Mungu akupee yule mtu.
Sasa
Sasa mwenye atakuja na mimba amekata kama ni magunia atawekelea kwa tumbo. Na utoe hizo pesa umwage mwage hapo tulale hata njaa kwa nyumba. Na uishiwe. Na kuombea Mungu hizo pesa uishiwe na mpaka ufukuzwe kazi. Juu wewe unafanya kazi ya kunitangaza nje, pesa zako unatumatuma juu mimi sizai. Siku moja Mungu atajibu maombi yangu.
Amen. Amen.
Mungu atajibu maombi kama ukijua hivyo.
Yes.
Na wewe bado ukiendelea na hii akili ya kutafuta mtoto nje, hautapata. Ni pesa zako ndio utakuwa unatoa, utakuwa unatoa ukirusha, utakuwa unatoa ukirusha.
Yeah.
Eh?
Na sasa juu umesema hivyo mam, mimi hapa siwezi taka utoke, alafu uende msichana mwingine akupigie akikwambianga ako na mimba ya mzee wako, si ni kweli?
Eh.
Sasa producer, nataka unisaidie na simu ya huyu mzee because Mr. Isaac, wewe first of all you have checked out of your marriage. Okay? As a man, if you are checking out of your marriage, then you tell your partner hivi na hivi ndo kumeenda na mimi sitavumilia, kila mtu aende their separate ways. Umesikia venye mke wako anaongea na uchungu?
Sometimes some decision deserves harsh, harsh decisions.
Wewe umesikia vile bibi yako ameongea na uchungu?
Sikatai, lakini
Hata hiyo uchungu mimi nimeisikia kwa roho ndani. Nataka ufungue simu yako tafadhali. Tufungulie simu. I need to check and see. Tunataka nione hapa unaongea na kina nani na nitaanza na call logs zako because what you are doing right now I don't think ni kitu ya mzuri kabisa. Don't think ni kitu mzuri. Nikiingia kwa call logs zako naona kuna mtu anajiita Abdi. Abdi ni nani?
Workmate.
Workmate. Kuko na Shosho Njeri, huyo ni nani?
My grandma.
Your grandma. Haya. Kuko na Masi na Kalave emoji, huyo ni mke wako?
Yeah.
Haujamsave hata true love ama babe?
Kana love emoji.
Iko na love emoji, imetosha. Okay. Hiyo ni namba yako?
Yeah, hiyo ni yangu.
Okay, sawa. Kuko na Rachel hapo. Kuna mtu hapa. Kuna namba hapa haujasave mingi, which is fine. I'll go to your messages nione unaongea na kina nani. Kuko na Surf Balance, NTSA, Tunukiwa, I&M Bank, you attempted to call me. Kuna mtu hapa anajiita Terry, amekutext hapa anasema thanks for sorting the rent. Terry ni nani?
Workmate.
Workmate. Terry with a love emoji. Kama tu venye umeweka Mercy with a love emoji, pia Terry ako na love emoji, ingawa yake ni ya red, ya mke wako ilikuwa love emoji ya white. Okay? So huyo ni workmate. Kwa nini anakwambia thanks for sorting the rent?
Nilimsort na rent ya the last month. Alikuwa ametoka ushago so hakuwa na do.
Okay. Okay. Hizo ni vitu zenye una discussingi na mke wako ama you just do them?
Those are my personal issues.
Those are your personal issues. Okay. Sawa. I'm going to go to your WhatsApp. Acha niitafute. So you help your friend. Sasa atarudisha hiyo rent ama umemsaidia tu hivyo? Ni deni.
Not sure. Siwezi sema ni deni ama si deni.
Wewe unajua huyo mtu workmate wake anasema?
Simjui.
Okay. Is that okay with you akisort bills za watu ma workmates na haujui hata?
Si nini, si poa lakini pia siwezi muingilia. Umejua pia siwezi mfuatilia sana. Unaona?
Okay.
Mi nimempeanga tu ruhusa afanye chenye anataka. Chenye anataka. Ye mwenyewe sasa afanye nini? Atumie akili yake. Kama anaona hizo ndio kazi anaweza fanya, ni sawa na yeye. Mimi naye siwezi, unajua ni mtu mkubwa, siwezi mpiga. Ha?
Yeah.
Yeah.
Sasa hata nikiingia kwa WhatsApp yake, I just want you to see something. Kuko na huyu ni wewe Mercy, si ni kweli? Kuna huyu hapa anajiita Terry. Wamekuwa wakiongea. Si unamuona? Si unamuona?
Huyo ni hot cake huyo.
Hmm?
Yeah.
Huyu ndio Terry, ako half naked kwa profile. Okay? Na wanaongea. Unaona hizo ni emojis za nini wanatumiana huko?
It's a love.
Na hii ni emoji ya nini wanatumiana?
Hiyo ni ya kiss.
Yes, unaona? Wanatumiana kiss emojis na love emojis. Okay? Mzee wako ana text huyu Terry. Anamwambia hi love. So ni workmate ama ni love?
Workmate.
Bado tu umeinsist ni workmate. Ni sawa.
Mzee wako ana text huyu madamu anasema hi love. Huyu msichana anamwambia hi my mans. Mzee wako anasema how was your day? Msichana anajibu it was okay, kuboeka tu. Mzee anasema by the way, I enjoyed the last night I was with you. Msichana anamjibu hapa anasema I also enjoyed, thanks also the 2K you gave me ilinisaidia somewhere. Okay? Mzee wako anamwambia I'm telling you as long as unipatie tu mtoi I will be willing to provide for you whatever you'll need.
Sasa hiyo ni kutafuta mtoto ama umalaya?
Why?
Hmm? Hiyo ni kutafuta mtoto ama umalaya?
Wewe uko na mtoto?
Ndio nakuuliza, ni kutafuta mtoto ama ni umalaya? Juu uko na bibi yako, uko na mimi na uko na mwingine tena. Hiyo ni umalaya ama kutafuta mtoto?
Mhm.
Hmm? Ni sawa.
Msichana hapa akamwambia huoni kama we should take it slow. Mzee wako akajibu akasema mi nishazeeka, nataka kusettle. Not unless you are not serious with me. Msichana akamwambia niko serious but I also know you have someone else. Mzee akajibu akasema nini? Nataka bibi atoke aende juu yeye hazai. Mimi nataka watoto.
Mzee wangu Isaac. Huyo ni wewe? Sasa mimi kila hii Kenya mzima kila mtu atajua mimi sizai. Kila mtu atajua mimi sizai. Okay, kama umedecide kutafuta mtu, mbona usiseme basi uko single? Hmm? Kila mtu atajua mimi sizai. Si useme hata basi uko single. Hmm? Na hata kama umeamua kuhama uhame. Yeah. Uende useme mimi niko single sijawahi. Hmm? Unaona hiyo unafanya kitu mzuri kweli? Hata wewe.
Unaaibisha mke wako.
Hiyo ni mzuri kweli?
Huyu msichana anasema hapa ati okay, I will think about it. Mzee wako unajua alimjibu akamwambia nini? Ati I'm already in love with you. You will make a great mother to my children.
Yeah. Alafu hapo chini akacheka.
Huyu msichana akacheka akasema ati haha, tutaona. Mzee wako anamwambia okay love, I'm thinking about you.
Sasa mzee wangu umeamua aje? Utakaa na huyu Recho mwenye ako na mimba ama Terry ama aje? Juu mimi saa hii siwezi zaa vile umeshaambia. Unajua hata si Terry sasa vile unaendelea sasa wewe. Wewe unakaa ni kama uko soko. Ha? Jioni usiku. Sasa umeamua aje? Hmm? Kama mi vile nimeamua mimi, ukiamua kutafuta wewe tafuta tu, lakini siwezi kukuzoea, lakini hakuna haja unitangaze mimi sizai huku huku kila mtu.
Angel.
Hmm?
Yeah, I think the best thing they all go.
That is where you are still standing at. They all go. We hautaki mtu. Unataka kusettle na nani? Because nimesikia unasema umezeeka, you want to settle. Who are you settling with?
Nobody.
Nobody.
Unless I start afresh.
Okay, you want to start afresh. Are you going to divorce your wife?
Yeah. Because hazai, nawezaje kana mtu hazai, honestly.
So mtaita kikao na wazazi uwaambie hazai unamwacha.
Ataenda tu.
Ataenda tu?
Siwezi enda hivyo.
Hey, utaenda.
Siku tulikuwa tunaoana, si wazazi wako walikuwa na wangu walikuja. Sasa kama unataka wewe kuenda ama unataka niende tena, tuite hii meeting vile tuliita tukioana. Wako wakuje na wazazi wangu pia wakuje. Tusettle, useme wewe umefanya nini, na kama umeona hivyo unaweza hata hama, beba tu vitu zako uende kwa Terry, uniache kwa hiyo nyumba. Nitalipa. Si nyumba ni ya kulipa, si yako umejenga Nairobi.
Siwezi acha vitu zangu.
Beba uende naye uniache.
No.
Si ni mimi ndio unitaki? Ama mimi ndio unitaki juu sizai. Beba vitu zako Uende.
We ulikuja. We ulikuja.
Hiyo nyumba si ni rent watu wanalipa ama nini?
Ulikuja. Si nikuja ulikuja.
Hiyo nyumba ni rent tunalipa, si ati ni yako. We beba tu vitu zako uende usettle na Terry. Hakuna haja nikusumbua akili, nikuchokeshe nini. Na wewe unataka kusettle.
Na mtu mwingine.
Na usiniambie ati nitoke, ni sitatoka.
Utatoka.
Mimi sitoki na siendi mahali. Juu wewe ndio unataka maisha na unataka kusettle. Juu huko haujakuwa settled. Wewe mwenyewe ujipange na utoke uende. Mimi naye siendi mahali. Mimi nakaa hapo. Hata ukitoka uende, mimi sitakufuata na sitatoka hapo. Mimi nitakaa hapo.
My house, you must have to leave my house. Lecho, you go and sort your things. Me, I have to go.
Okay.
Yeah.
You don't want any of these women?
Nobody.
Hata huyo Terry unamchezea tu.
Not very successfully decided, but I'll think about it.
You have told her you love her. Nimeona. Unamwambia unampenda, atakuwa a great mother to your children.
That's another story other than this one.
Okay. Okay. Mimi mom, I'm going to wish you all the best. This has been an eye-opening for you, najua. Si ni kweli? Because you have to understand that kama yes, you want to be married and you want to have a successful marriage, it takes two to make it a success. Si ni kweli? Na kama mmoja wenyu amecheck out na hata hataki ku get back on the table na muongee, then unaona utakuwa una carry the weight of two people and that's not okay. You need support, you need help. If you cannot sit down and sort your issues, then ni sawa, mtu afanye mambo yake, lakini mimi nakuombea na Mungu atakuonekania siku moja, si ni kweli? Yes. Angels, I'm going to cut it at that. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.